Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu, kanisa la Kisinodi. Basi tunamshukuru Mungu kwa siku njema hii, siku ya watu waliowekwa wakfu duniani. Tumpe Mungu sifa kwa makofi na vigelegele. Sifa na utukufu wote ni kwa Mungu. Basi yote haya ni kwa uweza wa Mungu mwenyewe. Ametupatia nafasi ya kuunganika pamoja katika jimbo kuu la Dar es Salaam, hapa katika parokia ya Msimbazi, na kumshukuru kwa neema hii aliyotujalia. Neema kubwa zaidi tena kwa ndugu zetu wa Jubilei, miaka 60, miaka 50, miaka 25. Kwa nini tusimshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele? Basi kuna mambo machache yataendelea hapa mbele yetu. Cha kwanza, tutasikiliza risala ya watu waliowekwa wakfu. Baada ya risala, tutapata neno la shukrani kutoka kwa ndugu yetu mmoja aliyeandaliwa kwa niaba yetu sisi sote, na baada ya shukrani kutakuwa na pongezi za pekee kwa hawa wajubilei wetu, na baada ya pongezi hizo za pekee, baadaye tutasikia ratiba ya baadaye ya kwenda kule, lakini pale mbele tutapiga picha. Tutakuwa na picha ya pamoja mapadre walioadhimisha misa hii pamoja na viongozi na masista hawa wana jubilei. Kwa hiyo kwa nafasi hii sasa namkaribisha yule aliyeandaliwa kwa risala. Karibu.
Risala hii ya umoja wa watawa UWADA na jimbo kuu letu la Dar es Salaam, tunapoadhimisha kutolewa Bwana hekaluni tarehe hii ya leo. Shamu Askofu Henry Mchamungu, kwa niaba ya Mwashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, askofu mkuu wa jimbo letu, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, askofu mkuu mstaafu, Mwashamu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa jimbo letu hili, watawa na walelewa wote wa jimbo letu la Dar es Salaam, pia wakiwemo mapadri wa jimbo letu. Tumsifu Yesu Kristo. Mwashamu Askofu Henry Mchamungu, ifuatayo ni risala ya umoja wa watawa wanaofanya kazi katika jimbo lenu. Uongozi wa watawa. Mwashamu Askofu Henry Mchamungu, kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu, nakushukuru kwa kutupatia vikari mpya wa watawa mwaka jana katika sikukuu kama hii, na ulitutangazia vikari mpya ambaye ni Mhashamu Mheshimiwa Padri Vivian Menezes, ni Mkameliti ambaye pia ni paroko wa parokia Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Mbezi Mwisho, kadhalika ni dekano wa dekania ya Mavurunza, dekania mpya.
Uongozi wa watawa wa kiume UWAKIDA. Mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Padri Oscar Girardi OFM, ambaye pia ni paroko na dekano wa dekania ya Kigamboni, lakini paroko wa Kongowe. Katibu ni Mheshimiwa Padri Daniel Paul Mapunda, paroko msaidizi wa parokia ya Mwenge, na mhazini ni Mheshimiwa Padri Ayubu David Mwang'onda SDS, paroko wa parokia ya Mkuranga. Vile vile kila dekania kuna wenye viti na makatibu na watawa wa kiume na wa kike. Uongozi wa watawa wa kike UMASIDA, mwenyekiti wao ni Sister Felice Stefano Stima wa shirika la Wasakramentine, masista wa Bergamo. Makamu wake mwenyekiti ni Sister Clementina Mvungi wa shirika la Dada Wadogo, katibu akiwa Sister Roslyn Wambani wa Daughters of St. Paul, na katibu msaidizi ni Sister Felista Alphonse Mkapweke. Mhazini wao akiwa Sister Yvette Masika Ndagala. Hawa ni masista wa ushirika ama kampani kompanioni wa Mary ama Maria Our Lady. Mhazini msaidizi akiwa ni Sister Lydia Teresina Sisters. Na vile vile kila dekania kuna viongozi watano katika uongozi wao. Tuangazie idadi ya mashirika na wanashirika katika jimbo kuu letu hili la Dar es Salaam. Mhashamu Askofu, kwanza tunawashukuru sana kwa upendo wenu kwa watawa hawa wanaohudumu katika jimbo letu na jimbo lenu hili. Asante sana kwa baraka ya utume wetu na kutulea katika jimbo lenu. Kwa sasa idadi ya mashirika UWAKIDA ni 38 na jumla ya watawa wa kiume wakiwa 303. Mapadri miongoni mwao hao 303 ni 257, nao mabruda ni 46. Parokia zote wanazohudumia ni takriban 97. Idadi ya mashirika UMASIDA, jumla ya watawa wa kike ni 700. Tuingie kwa lengo la UWAKIDA na UMASIDA. Kwanza, lengo la umoja wetu ni kujaribu kuunganisha karama za mashirika haya yote yaliyotajwa katika kutekeleza na kuboresha huduma za kichungaji kadiri ya miongozo ya jimbo, kila shirika likitumia karama zake. Pili, umoja huu pia unatusaidia sisi watawa kufahamiana, kuelewana na kushirikiana au kushirikizana karama zetu sisi kama watumishi wa Mungu wanaofanya kazi katika jimbo hili. Tatu, umoja huu unatusaidia pia kutatua changamoto mbalimbali tunazokutana nazo katika utume wetu hapa. Kulingana na karama za mashirika, sisi pia tupo katika mstari wa mbele kulihudumia kanisa na jamii. Huduma zinazotolewa katika nyanja za elimu au shule, vituo vya afya, Vituo vya kiroho, vituo vya watoto wenye shida mbalimbali, mafundisho ya dini shuleni, katekesi parokiani, malezi kwa vijana wa kike na wa kiume, bila kusahau nyumba za malezi ya kitawa kwa ajili ya kumtumikia Mungu katika kanisa lake. Mafanikio na utekelezaji wa mpango kazi. Mwashamu Askofu Henry Mchamungu, kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu, katika mafanikio kwanza tunashukuru kwa kuwa tunatambulika na kuthaminiwa katika Jimbo Katoliki la Dar es Salaam. Na sherehe hii ya leo inaonyesha jinsi mnavyotupenda na kutujali. Kwa kiasi kikubwa mmefadhili sherehe yetu ya leo. Hebu tuwapigie makofi. Isitoshe, kwa maelekezo yako ama maelekezo yenu mazuri, mara ya kwanza katika jimbo letu hili tunaona watawa wa kike na watawa wa kiume mabruda walio na jubilei ya miaka 25 na miaka 50 wamepewa nafasi ya pongezi na kuombewa kijimbo. Hili kwetu ni kitu kipya na hatua kubwa katika umoja wetu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa vikari wetu mpya Padri Vivian Menezes ambaye ulimchagua tarehe 5 mwezi wa pili mwaka wa 2022 katika sherehe ya watawa, vikari wa watawa ameweza kukutana na watawa wa kike na wa kiume wa dekania watano watano hao wa jimbo kuu letu la Dar es Salaam, na katika dekania zao mbalimbali amewasikiliza na kuwaasa kwa niaba yako Baba Askofu Mkuu. Tunaona hili litatusaidia sana katika umoja wetu na uwajibikaji wetu. Upande wa UWAKIDA alikutanisha mara moja na kuunda umoja wa watawa wa kiume kwa njia ya kuwachagua wenye viti na makatibu wa dekania, ambapo uwakilishi haukuwepo, na vile vile amechaguliwa katibu mpya wa UWAKIDA ambaye ni Padri Daniel Paulo Mapunda. Tatu, watawa wa kiume waliopewa fursa ya kulitumikia taifa la Mungu kwa njia ya utume wao katika parokia nyingi za Jimbo Kuu la Dar es Salaam wameweza kufanya kazi kwa bidii na kujenga parokia imara yenye imani thabiti. Nne, UMASIDA wameshuhudia maendeleo mazuri na makubwa mno katika uchangiaji, uwajibikaji na mawasiliano yaliyo bora kati ya uongozi wa umoja wetu pamoja na viongozi wa dekania zilizo nyingi. Pia jimbo letu limepiga hatua kubwa ya kuwapa ofisi kule jimboni. Tano, mafungo ya kijimbo na semina za kidekania vimetujenga katika umoja wetu. Palipo na mafanikio hapakosekani changamoto. Baba Askofu Henry Mchamungu, kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu, umoja wetu umeundwa kwa kiasi kikubwa, lakini bado mwitikio katika dekania chache hauridhishi. Basi mwaka huu tumepanga kuleta mrejesho wa mikutano, semina na mafungo yetu ili kwa pamoja tuweze kutatua changamoto hiyo inayokabili baadhi ya mashirika. Shukrani.
Mhashamu Baba Henry Mchamungu na maaskofu wapendwa walioko hapa, kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu mliotupa mnaoendelea kutupatia, pamoja na mahashamu ninyi wahashamu askofu wasaidizi, akiwemo Mhashamu Askofu Mkuu mstaafu Kardinali Pengo, ili Mungu awabariki na kuwainua katika utume wenu uliotukuka. Asanteni sana, na asante zimwendee Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo kwa namna ya kipekee, askofu mkuu mstaafu wa jimbo hili letu, kwa upendo wako na kutusindikiza kila wakati katika matukio mbalimbali na hasa kutuombea. Sisi watawa tunawapenda sana sana na kuwaombea daima kwa Mungu, ili Mungu mwema huyo awajalie afya ya roho na mwili na ulinzi mtakatifu. Sote tuseme amina. Na risala hii imeandaliwa na UWADA, mmoja wa watawa wa Dar es Salaam wote. Naomba kuwasilisha.